Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Bonjour. Nitaka nizungumze kwa Kireno lakini balozi wa Komoro kasema tuseme Kiswahili tu. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa nguvu ya kuja hapa kukutana kwenye shughuli hii adimu, shughuli yenye kheri, shughuli yenye manufaa makubwa sana kwa nchi zetu zote mbili. Namshukuru sana Mfalme wa Morocco, Mheshimiwa Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita na foundation yake ambayo ndiyo imejenga msikiti huu, na msikiti huu ulijengwa kipindi wakati rais wetu Mama Samia alikuwa madarakani na alishiriki katika mazungumzo ya kujenga msikiti huu, na yeye tunamshukuru sana rais wetu kwa namna alivyotusaidia kupata msikiti mkubwa kama huu. Watu wengi hawaijui Morocco. Zamani tulikuwa tunajua Morocco sababu ya mpira. Toka 74 Morocco iliingia World Cup. Kwa hiyo lakini watu wengi hawajui kama Morocco ilichangia kwenye ukombozi wa Afrika. Morocco walichangia kwenye ukombozi wa Afrika. Morocco alimkaribisha Mandela mpaka Rabat, na Mandela akapewa misaada ya kwenda kupigana na ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa unafanywa na utawala dhalimu wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tunashukuru sana Morocco kwa michango mbalimbali ambayo imeitoa Afrika pamoja na sisi na pamoja kuendeleza mambo ya dini. Leo tunafungua maonesho ya dini. Watanzania hatuna utamaduni sana wa kutembelea mambo kama haya. Hata maktaba zetu ukienda hazina watu, ukienda kwenye museum zetu hazina watu. Lakini watu tumejikita sana kwenye michezo na mpira. Ukatazi kwenda mpirani, lakini tumia muda vile vile kujua history ya taifa lako. Nenda kwenye museum ya Tanzania, tizama taifa letu lilipoanzia, watu walipambania taifa letu. Njooni kwenye maeneo ya ibada, mtizame namna gani Tanzania ilivyopokea dini na namna gani Tanzania tunavumiliana. Hakuna jambo jema kwenye dini kama kuvumiliana. Tolerance ndio jambo kubwa sana kwenye dini. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, kila mwananchi ana haki ya kuabudu dini anayeamini kwake kwa amani na kwa utulivu, na serikali italinda imani za watu wote nchini mradi tu zinafuatwa sheria za nchi na wale na pale hawavunji sheria. Sasa mashindano haya na Qurani hii ambayo itakayofanya Tanzania ni matokeo ya utawala bora na ni matokeo ya amani nchini mwetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiweka nchi yetu katika ramani ya dunia, na hatimaye sasa tunapokea mashindano haya kwa nchi zaidi ya 88 zinakuja Tanzania, sababu kwanza tuna amani, lakini pili wanaamini watakuja salama na wataondoka salama. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa namna unavyopeleka nchi yetu. Kwa hiyo ziara ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour peke yake haileti watalii, bali inaifungua nchi kwenye uchumi na inaifungua nchi kwenye dini. Dini zingine ambazo tunataka kufanya kongamano zao Tanzania wanakaribishwa, taratibu zifuatwe ili na wao waumini wao wapate fursa za kujua dini zao. Namshukuru sana Mfalme wa Morocco kwa namna alivyotuchangia msikiti huu na namna foundation hii ya Muhammad wa Sita inavyoweza kusaidia Waislamu katika nchi yetu. Shughuli za dini, kitu kikubwa ni hofu. Ukishakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, ujue wewe umekamilika. Kama una hofu, jitizame mara mbili. Maonesho kama haya yanasaidia kukupa hofu, yanakuonyesha vitabu vilivyoandikwa miaka zaidi ya 800, 900, miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Kwa hiyo ile hofu ukiipata, na wewe utajikuta unakuwa mcha Mungu kwa imani ya Kiislamu ambaye mimi ni Muislamu, na utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa imani ambayo ya dini yako ambayo na wewe itakuwa itakufundisha hayo mambo. Kwa hiyo leo tunafungua haya mambo, maonesho haya ambayo yataonesha history za kidini Maandiko, maandishi ya zamani ambayo yalipoanza na lugha ya Kiarabu kuonyesha namna gani enzi za nyuma walivyokuwa wanawasiliana kwa njia za karatasi. Mimi nishakwenda Morocco mara mbili tatu, nchi na amani, nchi na umoja, wanaendeleza umoja wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana Morocco kwa namna wanavyoendesha serikali yao, wanavyoendesha wananchi wao na amani ambayo wanaiweka katika taifa lao. Na kupongeza sana katibu wa foundation ya Mohamed wa Sita ambao na wewe sasa leo hapa umekuja kushuhudia mashindano haya. Lakini chukua nafasi hii binafsi kumshukuru mufti wetu. Toka mufti ameingia katika nafasi hii mambo mengi yamebadilika. Uislamu umekuwa uwepesi kuufuata. Watu wengi wanafikiri dini ya Uislamu ni ngumu. Dini ya Uislamu haina ugumu. Ugumu tunajipa sisi. Lakini mufti amejaribu kuifanya ni nyepesi, mradi tu una nidhamu. Nidhamu ya kwanza kwenye Uislamu ni usafi. Ukishajiweka msafi, ujue wewe uko karibu na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na mufti sasa ndio msimamizi mkuu wa foundation hii ya Mohamed wa Sita Tanzania. Tunategemea mengi ili kuyapata kutoka kwako kwenye elimu, kwenye busara, kwenye hekima. Maana wengine kama sisi si wakali sana kwenye dini, lakini tunamwogopa Mungu. Na hilo peke yake linatosha. Unaweza kukuta mtu mkali kwenye dini lakini hamuogopi Mungu. Lakini sasa sisi tunamwogopa, mimi hasa binafsi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Naona makila nikienda kusali nahisi kama ndio sala yangu ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri, ampe uzima, ampe uhai mfalme wa Morocco wa sita. Amjalie maisha mema, amjalie umri mkubwa, ampe utawala bora, ampe hekima, ampe nuru kwenye taifa lake, awaunganishe nchi yake na wa Morocco wote. Namwombea rais wetu Mama Samia kila laheri, Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe umri, ampe busara, ampe neema, ampe mapenzi kwa Watanzania wake, ili na yeye awe na mapenzi. Na Rais Samia haongozi watu kwa mili. Mheshimiwa Rais anatuongoza kwa nyoyo zetu, sababu ni mama yetu na ana uchungu wa watoto wake. Na sisi wote kwa umri wote uliokuwa nao, kubali tu mama Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie watu wote, nchi yetu iwe na amani, tuvumiliane kwenye dini zetu, kila mtu aamini, aabudu kile anachokiamini yeye mwenyewe, tuvumiliane tu. Mimi nilikwenda Paramaribo, nchi moja chini ya iko juu kidogo ya Brazil. Kuna eneo kama hili, msikiti uko hapa, kanisa liko hapa na sinagogi ya Wayahudi liko pembeni. Kila mtu anasali kwa imani yake. Haina haja kugombana, haina haja kutupiana maneno, haina haja kukrafishana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua siku ya mwisho nani amchukue. Kwa hiyo sisi wote tunaomba Mwenyezi Mungu atuchukue siku ya mwisho, atupeke kwake, tukae naye, tukae kwenye pepo, tufurahi naye, na ndio ya makazi yetu mpaka mwisho. Nashukuru tena Morocco for the assistance and benefit that your government and your Excellency King Mohammed is providing to Tanzania. Convey our message to him that we very much appreciate the relation that we have between our two countries. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give him more wisdom and life, that he rules and guides the Moroccan people to be one nation, under one God, under one king. Thank you very much.